Bunge wenzangu na Mr. Speaker kunipatia hii nafasi. Kwa majina ni Sifuna Junior na nimerejea tena. Nataka kuongelea hii kitu ya Safaricom. Safaricom wameanza kutuchezea kwa sababu Safaricom ndio angekuwa wanapatiana ni nani anashika watu, na Safaricom wanajua hii vitu yenye inaendelea. Kwa hivyo Safaricom sasa tena wametuchezea, wamekuja kutuambia ati wanaongezea pesa ya transaction. Hizo pesa yenye wameongeza tunajua ni nini inafanyika. Handshake ndio inatukula sisi. Handshake ikiongezeka, sisi tunaongezewa pesa tuanze kulipia watu wengine. Safaricom penye muko, fanyeni kazi yenu na muachane na Wakenya. Sisi hatujawaambia ingieni kwa serikali, nyinyi mnafanya kazi yenu kando, na kama hiyo kazi mwashinda, achieni Airtel wafanye kazi bwana. Wacha kutubeba ujinga penye muko. Hii Safaricom ni wajinga sana. Mahali penye muko, sisi hamwezi kutuongezea pesa bwana. Sisi hatuwezi lipia mtu pesa. Nyinyi mahali penye muko, ninawaambia tena, hii maneno ya abduction munajua, sababu nyinyi mko na Safaricom. Mtu akifanya makosa siku moja, Safaricom anakuanga anajua mali yako. Leo hii wamenyamaza, wanatuambia ati wanatuongezea ushuru. Washenzi nyinyi, penye muko msikie. Na nikimalizia, huyu mwenye anaambiwa eti amefanyiwa utamaduni, wacha nikuambie my friend, hiyo utamaduni yenye umefanyiwa, hiyo ndio mwisho yako, hiyo ndio mwisho yako. Mahali penye umeenda hautatoka kwa hiyo shimo ya mwisho ya mwisho. Mahali muko mnatudanganya ati Rigathi Gachagua ndiye anapotea na watu.
Dakika huyu sema watu wanaongea dakika Speaker. Speaker nimesema dakika 3, ameongea dakika 2.
Rigathi Gachagua saa hii ako na pesa tu, lakini vitu zingine havimuhusu.
Sema ongea dakika 2.
Rigathi ni kama mimi tu saa hii, tukikutana na Rigathi tunamalizana mundu kwa mundu, hana uongozi yoyote. Asante Mr. Speaker.
Okay. Okay, kwa majina kama vile mnanijua. Okay, kwa majina kama vile mnanijua, najulikana kama Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Wacha niseme hii jambo. Rigathi Gachagua ndo anahusika na upotevu wa vijana Kenya. Rigathi Gachagua ndo anahusika. Rigathi Gachagua yeye ndo anapotea na vijana wa Kenya ili aweze kudanganyia Mheshimiwa Ruto. Rigathi Gachagua ndo analipa vijana waanze kuchora Raila na Ruto kwa kaburi, kwa majeneza. Wacha tukwambie Rigathi Gachagua, wacha kutumia pesa kutaka kuua ndoto za vijana. Vijana wako na talanta, lakini Rigathi Gachagua anatumia pesa yake kununua vijana waende wachore mheshimiwa rais akiwa kwa jeneza, na mnakuja kutuambia nini? Rigathi Gachagua ako na laana na laana haitaisha juu yake. Na mimi nakwambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, rudi Mathira, uende ukae huko, uache kutatiza Kenya. Hii kitu tumekataa zaidi. Mnakuja kusema hapa sijui nini. Rigathi Gachagua huyu, Rigathi Gachagua is a killer. Rigathi Gachagua hatakii vijana ndoto nzuri, yeye ndo anaua ndoto ya vijana. Kwa hivyo mimi nasema hivi, ninasema lingine, Baba Raila alisema hivi, tutoke Safaricom, tukatoka tena. Sasa hivi nawaambia tunatoka Safaricom, tunatoka ndani ya Safaricom, tunahama Safaricom, tunahama. Hata mimi nishahama, niko Airtel. Tunahama Safaricom. Wame increase charges, shilingi 100 unatoa na 25. Tumekataa, tunahama Safaricom. Baba alisema tuhame, tukahama, wakatubembeleza tukarudi. Sasa saa hii tumeamua Safaricom haturudi tena.
Dakika yake haijaisha ya. Dakika 2.
Dakika 2. Dakika 2. Kwani nani huyu anaangalia time?
Time nani, time keeper ni nani? Oya, Ose, bwana tunaongea dakika 3 bwana. Watu dakika 2 unawekea watu dakika 2, mtu anaongea nini?
Tuweka amani hapa. Kama sasa Mwenyezi Mungu.
Na Kenya na number one. Nataka ambia Kenya kama Gachagua na former vice president anajua mimi upotevu, nataka kumwambia ajitokeze, na juzi nimwambia ajitokeze, sababu naweza kuwa ni yeye jana ako nyuma hii, na kwa sababu kila inamaanisha kila department inakifanyika watu hii mambo ya watoto kupotea, na mzee anajua, na mzee ako ndani, na kama tunasikia kusema kama anajua
Makna go dakika achiel. Bana kia pok arekodi ga nyaka nene.
wale ambao walikuwa wamepotea, anajua mama yao. Leo na mbili Nasikia Ruto Gachagua anasikia wengine hapo wanakombai. Jambo la kwanza ambayo gavana Siaya amefanya, nasikia watu wengi wanalalamika hata hakuna maendeleo. Nataka kuambia Wakenya, wewe kama hujatembea Siaya, hiyo ni kumaanisha bado hiyo ni moja bado, na nyingine nakuja. Maneno amefanya ambayo Ruto amefanya, labda masikio ya uongozi ni hiyo mama stadium anaenda kwa hiyo. Hiyo mama stadium kuna njia ya mjenga. Hiyo ni gavana ambayo gavana Siaya ambayo amefanya. Jambo la tatu, kama Ruto Uhuru kwa maana nataka ambia Wakenya, nataka ambia Uhuru. Wakenya wanachoka na uongo. Wewe ulimaliza term yako, acha serikali bandia ambayo ni tourist amalize term yake aende, kwa sababu kama alikuwa anajua Ruto ni mwongo, bado kuambia Wakenya mapema. Sasa ile vitu vimeenda mbaya, tunajitokeza anajitokeza, anasema ati Ruto mbaya. Wewe kama unajua hii mama amekosa, maana ulijiunga na yeye, na najua sema unajiunga na mtu mbaya, na wewe ni mbaya, unajiunga na mbaya, na wewe nyinyi wote ni wabaya, sababu kulingana na Uhuru. Nataka kuambia Uhuru Kenyatta, chama ingine ameingia na Uhuru na Raila waungana. Nataka kuambia Kenya, mama tasikia, yani watakuwa na muungano hao watatu wakupatia hao wakora waungane sababu kutenganya Kenya, lakini Kenya wamefanya hivi ili kwa Kenya, ili bado Kenya, ili Wakenya wapate kujua ati wamejiunga, ati mjiunga wamevaa ati wako pamoja.
En ang'o madhi mbele?
Sasa wako pamoja, hao wako pamoja sababu Uhuru Raila anaenda juu.
En maber,
Raila amemaliza term yake, Uhuru amemaliza term yake. Nikisema Mr. Speaker, nataka kama Kenya, kama mnataka uongozi vyema 2027
Kik onena.
Ng'a?
tuchague, na mimi naomba
Jatend
Bani be usre ga.
kitu hapo, tuchague viongozi ambao
Gigo dhi ga.
Gigo mag dhiga samoro sound ema chendo but ji osezoea.
ataleta maendeleo. Hata jana nataka kuambia jana wale ambao walikuwa wanaongea hapa jana wakutia mwanao hao hapo ni uongo, kwa sababu kulingana na hao ingawa hapa
Wacha ongee, wacha malize. Dakika 4 haijafika dakika 4 yake. Seconds 30.
nataka kuambia hao ni bure, hao ni danganya. Asante bwana Spika, mpatie muda kama kahawa nika sana au injinia mwenyewe akwenda.
Haya, members, nataka kuchukua watu watatu, then next tajua wale ndafuata.
Mineneno, ji mang'eny winje ga, ji mang'eny. Shida en mana sound.
Na pia wewe number one, number two hapa, number three, si wewe number.